Jijini Nairobi ambapo Hassan Mugambi amekita kambi katika barabara kuu ya Thika. Hujambo Hassan? Tunaona baadhi ya biashara zinaendelea katika kaunti ya Kisumu. Je, Nairobi mambo ni tofauti?
Na mambo ni tofauti kabisa Mashirima, ukiwa kule katika studio kama unavyoona niko katika eneo la Allsopps hapa katika barabara kuu ya Thika ambapo ni mbio kwa mguni ponye kwa wale ambao bado wako kwa miguu wakielekea manyumbani, na vilevile kabisa wale ambao wanasubiri magari ya uchukuzi wa umma yaweze kuwachukua, basi wamekuwa ni wenye kusimama kwa muda mrefu katika stendi moja ya basi iliyoko hapa katika eneo hili. Labda mpiga picha akiweza tu kuangazia, utaona tu watu wakiendelea kutembea tembea na kuelekea zao manyumbani. Kwa sasa ni mambo ya haraka haraka iwezekanavyo, magari yanaendelea kwenda. Kulikuwa na msongamano mkubwa sana wa magari katika barabara hii ya Thika, lakini kwa njia moja au nyingine, kwa sasa dakika kama 30 tu zilizopita kulikuwa na msongamano mkubwa wa magari katika eneo hili. Pale pembeni kuna gari la maafisa wa usalama ambao wanaendelea tu kushikilia na kuzingatia swala hili la curfew. Unaona malori ya GSU yakiendelea kusimamisha na maafisa kushuka wa kutembea kwa miguu kujaribu tu kuwa ni wenye kutekeleza amri hii ya kutotoka nje ambayo imetangazwa hii leo. Kumbuka kwamba tulikuwa na Waziri Matiang'i katika kituo cha polisi cha Kasarani hapo awali, na aliweza kusema kwamba hatosamehea mtu yoyote ambaye atapatikana nje baada ya saa 1, kwani ni amri ambayo ilitolewa siku mbili zilizopita na Wakenya walikuwa na takriban masaa 48 ya kuweza kujipanga tu na kuhakikisha kwamba hii leo hawatakuwa wenye kupatikana pabaya, lakini walipuuza kama ilivyokuwa ada na wakawa ni wenye kuwa wakiendelea na shughuli zao hata baada ya masaa kukamilika. Lakini wale wengi ambao wako kwa magari, tunaona tu magari yakiendeshwa kwa kasi sana yakielekezwa maeneo mbalimbali ambapo watu wanaelekea kwenda manyumbani kwao. Kwa hiyo hali ni kama hii, lakini tutakuwa tunaelekea katika maeneo ya jijini ili tuweze kutambua, maanake kuna wengi ambao walikuwa ni wenye kujipata pabaya baada ya kufika katika stendi za mabasi hapa jijini Nairobi wakiwa wengi, na kulikuwa na uchache wa magari, na yale magari ambayo yalikuwa yanafika katika eneo hilo, kama ni gari la abiria 14 linaruhusiwa kubeba abiria 8 peke yake. Ni swala ambalo wale watu, mtashi mkubwa wa watu ambao ulikuwa pale ulikuwa hauwezi tena kuwa ni wenye kufikia na kuweza kupanda yale magari kwa urahisi, manake ni watu 8 peke yake wanafaa kubebwa, na ile hali stendi za magari zilikuwa na watu wengi sana. Kwa hiyo iwapo wote wametoka jijini, ni swala zima la kusubiria. Wale wachache ambao tunaona wakiwa hapa wako mguuni ponyo wanakimbia, na tutakuwa tunaingia pia vile vile kabisa katika mitaa kuona jinsi curfew hii ama amri hii ya kutotoka nje inaendelea kutekelezwa.